Nimsalimu kila mmoja wenu katika jina la Yesu Mwokozi wetu. Nami nikupongeze kwa kuweza kuwepo hemani mwa Bwana, mahali ambapo wale wengine waliotutangulia zamani walifurahia. Daudi akasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Amen. Jioni hii ni jioni njema, na ninataka kuleta neno la Mungu litakalotuongoza katika maombi yetu. Lakini sio tu kutuongoza katika maombi yetu, ni pamoja na kutusaidia katika safari tuliyonayo ambayo ni ya kwanza mwezi. Tumeanza mwezi wa kwanza na tunatarajia kwamba tunakwenda kufika mwisho wa mwaka huu, kwa wale ambao Bwana atakuwa ameona vema kwamba tuendelee. Lakini katika siku za kuwa hai kuna mambo ambayo tunatakiwa tufanye kabla ya kuondoka na kwenda mahali ambapo hakuna machozi wala hakuna shida. Amen. Na maana yangu nataka kusema kwamba hata kama ikatokea katikati Bwana akakuchukua uende ukiwa unakwenda mahali ambapo ni pa furaha na raha. Hello. Amen. Amen. Au kule hamtaki kwenda? Nani anataka kwenda huko? Na wengine hawataki kwenda kwenye furaha na raha. Lakini nataka kukwambia unajua kuna mtumishi mmoja alijulikana sana siku za nyuma, jina lake aliitwa Mzee Kapiga. Huyu mzee alimpenda Mungu na alimtumikia Mungu. Sasa Bwana siku moja akataka kumtwaa, na kwa hiyo akapita katika hali kama wanaopitia wengi, kuugua, na akaugua kweli. Watu wakaomba wakasema, mtumishi wa Mungu asiondoke. Na ile kweli yule mzee alikuwa miongoni mwa wazee wetu wale wa imani waliopokea hapo nyuma, miongoni mwao wale mashujaa kabisa kabisa. Sasa hakuna mtu ambaye angependa kwamba aondoke. Kwa hiyo wale watu wa Mungu wakaomba, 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 na kumbe Bwana amemtwaa. Akiwa huko anaangalia mwili wake, yaani anaona kama ngozi iliyooza. Kule yuko kwenye raha, yuko kwenye furaha. Alafu watu wanasema, Mungu tunaomba mtumishi wako asiondoke, mtumishi wako, mtumishi wako tafadhali tunaomba Bwana. Si mnajua tunapenda kukemea roho ya mauti? Watu wakakemea roho ya nini? Sasa Bwana akamwambia, sasa nilikuwa nimekuchukua, lakini sasa hizi kelele nashindwa kuzivumilia, inabidi urudi. Akamwambia Bwana, hapana, nisirudi huko. Akiangalia ule mwili anaona ni jingozi lililooza. Na huko anasema, Bwana, mrudishe mtumishi wako nini. Sasa Bwana akalazimisha kwamba aondoke yule bila kutaka. Anasema, Bwana, si uniache tu kwenye raha hii, kwenye furaha, nilikuwa nimepumzika. Anasema, nenda kwanza ili nijibu maombi ya watu hawa. Sasa anatokea ndio anazindukana. Sasa ninyi mnamuona amezindukana sasa. Alizindukana akiwa anawakemea, anawaambia, ninyi mnanifanyia vibaya kabisa. Yaani hakuna kama wabaya kama ninyi sasa. Mnanitoa mahali pazuri mnaleta kwenye shida. Sasa kitu cha muhimu sana kwa kawaida cha kufanya kama sisi tuliokoka ni kujipanga tu. Amen. Na kwamba ikiwa Bwana inampendeza kwamba nipumzike, akute nimetimiza yaliyonipasa na niko katika njia. Na ila dunia hii na mwili huu unatukandamiza sana kutaka kubaki hapa duniani, lakini kweli kwa Yesu ni pazuri zaidi. Hilo sio somo langu, lakini nitaka kuambia kwamba kile ninachotaka kukileta ni kile ambacho Bwana amenipa kukusaidia na kinisaidie kwa namna ambavyo tutaweza kupanda mlima tukiwa hatuna mizigo. Naomba tufungue Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi wa 3, tutasoma habari hii.
Habari ya neno la Mungu mahali hapo. Waebrania sura ya 12 mstari wa kwanza hadi mstari wa 3. Maandiko ya neno la Mungu, Mungu anasema nasi katika safari hiyo tulionayo kwamba kuna vitu fulani ambavyo tunahitaji, tunatakiwa kuviondoa, kuviweka kando, kuviweka pembeni, visije vikatuzuia kuendelea mbele. Sura ya 12 mstari wa kwanza, bila shaka umefika hadi wa 3. Maandiko yanasema hivi: basi na sisi pia kwa kuwa tunazungukwa na wingu kubwa la mashahidi namna hii, na tuweke kando kila mzigo mzito na dhambi ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yetu, ambaye kwa ajili ya furaha iliyowekwa mbele yetu, au mbele yake, sorry, aliustahimili msalaba na kuidharau aibu, naye ameketi mkono wa kuume wa kiti cha enzi cha Mungu. Maana mtafakarini sana yeye aliyeyastahimili mapingamizi makuu namna hii ya watenda dhambi juu ya nafsi zao, msije mkachoka mkazimia mioyoni mwenu. Amen. Msije mkafanya nini? Mukachoka mukazimia mioyoni mwenu. Mungu atusaidie. Nilikuwa natafakari maneno haya yalipoingia rohoni mwangu, na hapo ndipo nikawa nasubiri Bwana aniongoze ni nini hasa angependa kutufundisha katika haya. Biblia imesema kwa kuwa tumezungukwa na mashahidi na wingu kubwa, kundi kubwa la mashahidi. Anasema basi, maana yake wametufundisha wale mashahidi. Mashahidi wanapatikana katika sura ya 11. Wewe sasa utawasoma vizuri katika sura ile ya 11. Na katika sura hiyo tunakuta Biblia inasema ya kwamba kuna, na kama ni hivyo basi tuweke kando mizigo mizito. Tuweke kando mizigo mizito. Hakuna mtu anayepanda mlima akiwa na mizigo, ataumia sana. Hata wale wanaopanda Kilimanjaro wanawatafuta mpaka watu wa kuwasaidia kubeba mizigo, sio? Mnaona? Na kwa hiyo kupanda mlima utoke chini ufike mpaka kileleni, unahitaji usiwe na mizigo. Mungu atusaidie. Wingu kubwa, nimesema utasoma mwenyewe sura ya 11, lakini hapo tunapata kina Sara ambao Mungu aliwapa neema, alimpa neema akazaa mtoto katika wakati ambao alikuwa amekwisha kutoka kwenye utaratibu wa kuzaa. Anamleta Ibrahimu, anawaleta kina Musa, anawaleta kina nani wengi, utawasoma katika sura ya 11. Sasa kila mmoja pale ametufundisha jambo, na mimi nikupe kazi ya kuwa hiyo iwe kazi ya nyumbani. Ukifika nyumbani, soma sura ya 11 yote vizuri ya Waebrania, na ndipo urudie kusoma hii mistari, ndipo hapo utakapokwenda kuelewa. Bwana asifiwe sana. Sasa nirudi tu kwenye mstari huo wa sura ile ya 12 ambapo amesema na tuweke kando. Haleluya. Tuweke kando hiyo mizigo mizito inayo, anasema hii mizigo mizito na dhambi inayofanya nini? Ile ituzingayo kwa upesi, na tupige mbio kwa saburi katika yale mashindano yaliyowekwa mbele yetu. Kuna mashindano mbele yetu. Wale wanariadha wanaofanya mashindano ya kukimbia katika Olympic, katika zile yale mashindano wanatoka watu huku na kule na kule na kule, huwa ukiangalia mpaka nguo zile wanazozivaa ni nguo nzito eti. Wale wana mashindano wanavaa nguo nyepesi sana. Aha, iwe pensi ni nyepesi tena ambayo imewashikilia kabisa.
Hii ni maana yake wakati wanakimbia kwa mashindano, asivae hili la kuweka simu na vitu gani ambavyo vitaanza kumsumbua na kuwa vizito kwake akashindwa kukimbia. Na mwanariadha mmoja Mtanzania aliwahi kwenda kufanya mashindano ya kimataifa ya kukimbia, na kumbe wakati alipokuwa akikimbia, msuli fulani ukamshika na akashindwa, akawa anachechemea. Sasa alikuwa miongoni ambao wangeweza kufanya vizuri kabisa, wa mbele kabisa, lakini hakuweza. Sasa baada ya ule mshipa kumkamatilia ukawa unamshinda, lakini wengine wakampita, ila naye akaendelea, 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 lakini anajua hawezi kuwa wa kwanza, hawezi kuwa wa pili, hawezi kuwa wa tatu, na wengine wote wamempita. Anajua ni wa mwisho, lakini hakukaa chini, akazidi kuendelea, akafika mwishoni kabisa, akafika, lakini wengine wote wameshapita, anachechemea namna hii. Na wakamuuliza waandishi wa habari, wakasema, wewe bwana, sasa wewe ulijua kwamba huwezi kuwa wa kwanza, huwezi kuwa wa pili, na halafu unaona wote wamekupita, kwa nini uliendelea tu pamoja na kwamba sasa ulikuwa unachechemea unaendelea? Si ungekaa tu ukapumzika, maana sasa huwezi. Alisema hivi, Watanzania hawakunituma kwenda kuwa wa kwanza, Watanzania walinituma kwenda kumaliza safari ya mashindano. Sijui kama mnanipata vizuri. Akasema nilichotumwa mimi ni kumaliza ile safari ya mashindano, na mimi sikukubali, na hata kama nilikuwa naumia, nilitaka Watanzania waone kwamba nilimaliza mashindano. Mungu asifiwe sana. Na sisi kile ambacho tunahitaji kuwa nacho na Yesu anachokitarajia ni kuona tumemaliza mashindano, tumefika mwisho salama, tumeshinda vita, tumeshinda vipingamizi vyote. Kwani alichotutuma Yesu ni kwamba tumalize mashindano. Bwana asifiwe sana. Na sasa ni Roho Mtakatifu amenipa vitu ambavyo vinaonyesha vinakuwa vikwazo tunapokuwa tunasafiri, vingine vya kawaida sana, lakini vimewakamatilia watu wengi. Sio kwamba napenda kukuletea vitu vikubwa na vigumu, lakini jambo la kwanza kabisa unapaswa kuweka kando, kujiepusha nalo, ni kwamba usimbebe mtu yeyote rohoni, badala yake mbebe Yesu. Amen. Usimbebe mtu. Unajua tunaishi na watu na tunakutana na vikwazo, na wakati mwingine wanaonekana kama vile wako yani ni kama shetani anataka kuwafanya tuonekane kwamba sisi ni kweli tunapambana nao. Sijui kama mnaelewa vizuri. Na mwingine unaweza kumuona kwamba anakufanyia vibaya, mwingine unaona kwamba anakuzulia vitu fulani, mwingine unaona kwamba anakukosesha amani, mwingine unaona kuna namna ambavyo shetani anataka dakika zote na wakati wote umfikirie fikirie huyo mtu. Nataka kukuambia na kucheleweshwa hilo. Amen. Kwa sababu hakuna faida utakayopata katika hilo. Kwa sababu shida iliyomo utazungumza sana habari zake, badala ya kuzungumza habari za Mungu na wewe na Mungu wake. Ndio shida yake. Lakini pia tu utakapotafuta kuomba Mungu, utamuona yeye anatangulia mbele yako na kuanza kuleta lawama juu yake. Nataka kusema Roho Mtakatifu anasema hivi, kwa safari tulionayo, usimbebe mtu, mtoe huyo mtu rohoni, mweke Yesu Kristo. Huyo ndiye mzungumze na uzungumze habari zake huyo Yesu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo na ili ufaulu, ili uweze kufaulu katika hilo, usamehe kila mtu, na hata yule ambaye hakuombi msamaha, samehe. Amefanya nini na namna gani? Amefanya mambo gani? Amekukosea kiasi gani? Amekukwaza kiasi gani? Huo Mzigo udondoshe, utupie shetani mwenyewe. Wewe samehe bure. Amen. Na usikie kumpenda, utafute kumpenda yule mtu. Hiki ni kitu ambacho Mungu anaangalia sana, kwa sababu katika kumbeba mtu wengi wamepata shida zaidi baada ya kupata faida, na wala hutapata faida hata kidogo. Badala yake utacheleweshwa, badala yake utaumizwa kila wakati, badala yake utasikia kukwazwa kila wakati. Lakini ukimsamehe bure, ukamtafuta kwa Bwana niwezeshe kumpenda, nakwambia njia yako imefunguka. Najua mhubiri mmoja akasema hivi, njia ya kwenda mbinguni inapita nyumbani kwa adui yako. Yaani hiyo njia ya kwenda kwa Yesu, kama hii ndio nyumba ya kwangu na mimi ni adui yako, sasa maana yake hiyo njia imesonga inapita hapo. Sasa unaniepukaje wakati napita humu ndani kwako? Kwa hiyo ili upite utalazimika kunipenda. Tusalimiane. Amen. Tutiane moyo, tusaidiane. Na Yesu anazungumza maneno ya Mungu, anasema kwamba mtu akikufanyia vibaya ukamfanyia vizuri, anasema unampalia makaa wapi? Lakini usimfanyie vizuri kwamba imesema kwamba niwekee makaa kichwani, au kaanza kuweka ukamfanyia kwa sababu hiyo. Wewe samehe na mtakie mema mtu huyo. Bwana asifiwe sana. Utasikia wepesi, lakini pia ujisamehe wewe mwenyewe. Halo? Jisamehe. Kuna watu wengine wamejibeba wenyewe na hawajajisamehe bado. Wamebakia katika kule kushindwa, failures za zamani. Yaani unaanza kujilaumu wewe mwenyewe. Unaanza kujikosesha amani wewe mwenyewe. Jisamehe halafu uanze hatua mpya. Halo? Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Unaweza kusema nilichagua vibaya, nilikosea vibaya, nilifanya hivi vibaya, nilifanya hivi. Unakuwa unajuta, unasema nasikitika. Unasikia mtu anasema najuta, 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 najuta. Najuta kwa kufanya hivi. Najuta kwa kufanya hivi. Najuta. Usijijutie sasa. Mwambie Bwana wakati huu, wewe ujisamehe kwa wakati uliopita, na ujue Bwana aweza kukupatia mwanzo mpya mzuri. Ujisamehe mwenyewe. Bwana asifiwe. Jisamehe kabisa. Na hili ni jambo la muhimu sana la kwanza Roho Mtakatifu alinipa kwamba niseme nao, ya kwamba yawezekana kuna watu wamebeba watu wengine rohoni, na hawa wamekuwa vikwazo, wamekuwa vizibo hata vya baraka zao. Wewe tusamehe wengine wote, na jisamehe kwa yale ambayo yawezekana ulikosea na umekuwa ukibaki katika hayo, unajisikitikia katika hayo, hayo kushindwa kokote au namna zozote zingine, tupa mbali, sema kwa kuwa Bwana amenipa mwaka mpya, najua sasa nina mambo mapya, natembea katika upya wa uzima, natembea katika kushinda. Hata Biblia inasema mahali pengine ya kwamba aliye dhaifu na asema ana nini? Ana nguvu. Amen. Kwa hiyo hatuwezi kubaki tunajisikitikia, tunabaki tunajilaumu wenyewe. Hapana. Hebu tujue ya kwamba Bwana yupo kutushika mkono na kutembea katika mwaka huu. Lakini pia jambo la pili, usiwe na ushirika na wasiomwamini Yesu. Ninapomaanisha ushirika, ninamaanisha ule urafiki wa nguvu. Siku hizi wanatumia neno kampani ya mtu huyu sio nzuri, kampani ya huyu sio nzuri. Hamjasikia namna hiyo? Nilikuwa naongea na ndugu mmoja hapa juzi tu, akaniambia akasema, kuna binti akaniuliza, unamfahamu binti fulani? Akasema ndio. Akasema nilikwenda mahali fulani na kampani aliyoingia nayo haifanani na jinsi ambavyo nilitegemea alivyo. Yaani yeye hakumwona akitenda dhambi yoyote, ila alipoona Wale wanaomzunguka, wale wanaozungumza naye, wale wanaopeana habari, wale ambao wanachukua muda wake, akaona kwamba hawa hawezi kupona. Naeleweka vizuri? Unapokuwa na kampani na watu, kwa mfano washirikina, utakuwa mshirikina, au sio? Ukiwa na kampani ya walevi, mwisho utalewa tu. Ukiwa na kampani ya sengenyaji, utajikuta na wewe unasengenya. Hebu uwe na kampani, uwe na watu ambao ndio hao mko pamoja, mnawaza vimoja, mnakwenda pamoja. Bwana asifiwe sana. Na mpaka wapendwa, mnisamehe, ninaanza kupata hata wasiwasi ya kampani za vikoba. Kwa nini? Kuna wengi hazijawa baraka kwao, kuna wengi zimeleta matatizo kwao, au sio? Na ni kweli wakati linakuja kama vile zuri litakalokuletea faida, lakini kuna watu wengine mpaka vyombo vyao vya ndani vimechukuliwa, au sio? Kuna wengine TV zao, mtu alikuwa amebariki TV zimeondoka. Kuna watu na wengine tena vimeleta mpaka vita katika nyumba, kukosesha amani. Mwanamke anakwenda anakopa vitu, mume hajui, na kesho mwanaume anashitukia wanakuja kuibiwa vitu ndani. Haijatokea hii, kwani inazunguka kila mtu akipo. Vipo sana. Unataka kuniambia hiki kitu ni cha baraka? Ukitaka hiyo, angalia unafanya hilo na kina nani. Halo? Mimi ningetamani wakiwepo watakatifu watu wa Mungu wakakifanyia chombo chao, inaweza ikafaa zaidi, kwa sababu hizo pesa hamjui wengine wanazipeleka wapi. Unaomba mkopo halafu hujui huko zilikotoka zina vitu gani hizo. Unajaribu kufanya hiki na hiki na hiki, hakiendi, na unabakia na mkopo tu. Tuna watu hapa mjini ambao wanatoaga mikopo ya riba, na tuna watu wengi wamelizwa mpaka nyumba zao zimeenda. Mke wangu ni shahidi na wale wa tunasali pamoja ni mashahidi kwamba siku moja tukiwa tuna njiani tulipopita tulikuta vitu viko vinanyeshewa, magodoro, kila kitu kimetupwa nje nje kutoka nyumba ya mtu mwenyewe. Hivi vitu ni vya mwenye nyumba hiyo, lakini kwa sababu ya ile mikopo jamaa alichukua. Kumbe kuna wengine wakikupatia wanajua hiyo pesa wanaiweka kwa nani kwanza, halafu ndio wanakuletea. Kila utakachojaribu kuzungusha hakizunguki. Mungu atusaidie sana. Mkopo wa milioni 4 unabeba nyumba ya milioni 50 na mtu anatupwa nje anakwenda. Mungu atusaidie. Ninasema nini? Nimeenda hapo, lakini Bwana alikuwa amenipa pia mojawapo, leo nimeliweka pamoja kwamba epuka madeni ili Bwana ashughulike na wewe. Mungu atusaidie sana. Unajua wakati unachukua deni, ni kama vile zile pesa umeziokota. Sio kama unanielewa vizuri. Unaenda unapata hilo deni kwamba na saa hiyo unajua hakuna mtu ambaye ana shida moja tu. Kila mtu ana shida chungu mbovu, zingine za ndani, zingine anadaiwa, zingine anafanya nini, lakini nia ya kwanza ni kuchukua mtaji, ni kuchukua mkopo ili apate mtaji. Lakini kadri anapozifikisha nyumbani, hiki kinasema una hela, hiki kinasema una hela, hiki kinasema una hela. Mwingine anamkamata hapa, anasema sasa bwana, nipe na hela yangu. Sasa kwa kuwa naziona ni kama nyingi, ngoja nifanye hivi na hivi na hivi. Ile hela inafanya nini? Inayeyuka. Na ikiyeyuka, kumbe uliweka poni, uliweka nini? Nini? Uliweka dhamana. Na jamaa hakupi hela yake bila kutoa nini? Dhamana. Sasa nimeshuhudia wengi wakilia. Mimi ninachotaka kusema ni hiki ya kwamba Ikawa si lazima ya kufa na kupona, usichukue mkopo ukapata deni. Wewe niwape mstari hapa, mnafikiri maneno yangu tu. Bwana alinipa mstari. Nani anisomee Methali 22 mstari wa 7? Methali 22 mstari wa 7. Namwone Methali 22 mstari wa 7.
Mithali sura ile ya 22 na ule mstari wa 7, Biblia inasema, tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye. Tajiri humtawala maskini, naye akopaye ni mtumwa wake akopeshaye.
Unageuka kuwa nani? Kuwa mtumwa ni baraka. Na unajua ukishakuwa mtu unadaiwa, kuna madeni yanatofautiana, lakini kuna madeni ambayo yanakufanya kuwa mtumwa. Epuka yale yatakayokufanya kuwa mtumwa. Bwana tusaidie sana. Ni tofauti na mtu anakopa kazini kwake, anampa mkopo, hiyo ni kitu tofauti. Atakatwa pole pole mpaka deni litaisha. Atasota kidogo, lakini baadaye ni kwa labda amekopa ili ajenge nyumba, amekopa ili afanye hiki na hiki, na amejenga, amefanya nini. Lakini kuna mikopo mingine muangalie na mahali pa kuichukua. Bwana tusaidie sana. Shetani hatutakii mema. Kwa hiyo jambo jingine ni hilo la kwamba, kwanza nimesema la kwanza ni usimbebe mtu yeyote. La pili, usiwe na ushirika na wasiomwamini, maana yake uwe na kampani ya watu wa Mungu ambao mtawaza mema, mtaombeana, mtapeana mahitaji, mtabebana kwa namna fulani, mtaweza kubebeana hata siri zenu. Mtaweza kwambikana gahuzu. Sasa sijui kama nafanyaje. Anakufunika badala ya kukufunua na kuonyesha aibu yako. Bwana tusaidie sana. Kampani iwe nzuri. Lakini pia nimesema jambo lingine, epuka madeni. Hilo nimemaliza kulisema pia la kuepuka madeni. Lakini pia usimlaumu yeyote kwa lolote kwamba yeye ni sababu ya wewe kutokufanikiwa. Narudia, usimlaumu yeyote. Usimlaumu yeyote kwa lolote kwamba yeye ni sababu ya wewe kutokufanikiwa. Mfano, wazazi wako. Nikamsikia kijana mmoja eti anampeleka baba yake mahakamani kwa sababu alishindwa kumsomesha. Sio alikuwa anawalaumu wazazi wake. Hawezi kujua wazazi wake hawakuwa na uwezo wowote wa kumsomesha. Lakini swali nataka kuwauliza, ni waliosoma tu ndio wanabarikiwa? Tujiulize. Ni waliosoma tu ndio ambao Mungu anawabariki? Hata wasiosoma Bwana amewabariki. Kwa hiyo ni tu kutokufahamu kwamba chemichemi na chimbuko la baraka zetu ni wapi, na yeye hana sababu ambazo anaziweza kuzisimamia kukubariki, na kuna zingine ambazo hawezi kusimamia kukubariki. Nikisema hivyo simaanishi kwamba tusomeshe watoto, lakini kama hukusomeshwa usilaumu. Mungu anayebariki bado yupo, anaishi kwenye kiti cha enzi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wazazi wasilaumu. Usiwe mtu wa kumlaumu wazazi, usiwe mtu wa kulaumu watoto wako. Kuna hata wazazi wamelaumu watoto wao kwamba hawajafanya mambo, hawajafanya mambo, hawajafanya mambo. Badala yake waombee. Mungu asifiwe. Ni sawa walipaswa kufanya jambo lakini hawafanyi. Sasa wasigeuka kuwa kikwazo chako, kwa sababu utakapokaa unalaumu laumu, ndipo hapo pia Mungu atakuwa mbali na wewe. Naeleweka vizuri hapo? Mungu atusaidie sana. Nikisema hivyo simaanishi kwamba watoto msahau kujua kwamba wazazi wenu wanahitaji kula na kunywa na kuvaa.
Ikiwa Mungu amewabariki, usisahau. Biblia imesema kwamba atakuwaheshimu na kuwatendea mambo mema. Ni ahadi moja tena, anasema ni amri yenye ahadi kwamba siku zako zitakuwa nyingi, lakini pia utabarikiwa. Bwana tusaidie sana. Lakini inapokuwa kwa mazingira yote yamekwenda tofauti, jilinde wewe kwa upande wako. Bwana asifiwe. Usilaumu, badala yake ombea. Omba na kuomba. Usiwalaumu rafiki zako, usiwalaumu jamaa zako, mjomba, shangazi, ba mdogo, sijui nani ana hela, anafanya nini, ananisaidia hivi lakini anisaidii. Unakaa asubuhi, mchana, jioni, ni hivyo hivyo, ni hivyo hivyo, unajichelewesha bure. Mungu atusaidie. Unajichelewesha bure. Bwana aweza kukubariki ikiwa utakaa kwenye mstari. Maana yangu nataka kusema nini? Mfanye Mungu awe chemchemi ya mafanikio yako. Wale watakatifu wa zamani hawakulaumu mtu yeyote. Ilipokuwepo shida walimtazama Bwana, ilipokuwepo uhitaji walimtazama Bwana. Sasa Bwana ana jinsi ya kujibu, yeye ana namna zake za kujibu. Aidha atawabadilisha wale watu ambao ulifikiri wakusaidie, au atatumia wengine kabisa, wala hutawahi kufikiria. Yeye ana mikono mingi ya kukufikia. Nasema na mikono mingi ya kukufikia. Nimesema na mikono mingi ya kukufikia. Mungu asifiwe sana. Na lakini pia kitu ambacho sasa katika hili unachopaswa kufanya wewe, weka mambo yako vizuri na Mungu. Weka mambo yako vizuri na Mungu tu. Weka mambo yako vizuri, kagua mazingira yako, kagua mambo yako. Je, wewe kuna kitu ambacho Mungu anakulaumu kwacho? Kuna kitu ambacho kitaondoa urafiki wako katikati ya yeye na wewe? Ukiwa na urafiki imara na Mungu wako, nataka kukuambia njia zitafunguka. Bwana asifiwe sana. Na hata hao watu, iwe kwamba ni mahusiano, iwe kwamba ni nini, vyovyote vile vilivyoharibika. Biblia inaniambia hivi katika Methali 16 mstari wa 7. Methali 16:7 inasema, njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui yake humpatanisha naye. Wangapi wamenipata huo mstari? Njia za mtu zikimpendeza Bwana, yaani njia zako zikimpendeza Bwana, hata yule ambaye ulifikiri kwamba ni adui yako, yeye ndiye atakayefanya kazi ya kukupatanisha na yeye. Umetafuta, umejaribu, wewe umeshindwa, lakini anasema Bwana, wewe niachie tu. Ana uwezo wa kugeuza mpaka mioyo ya watu. Amen. Na wala hiyo kwake haitakuwa shida. Na yeye akifanya mambo yote yanakuwa rahisi na laini. Bwana asifiwe sana. Lakini jambo la pili, tafuta kuchimba uhusiano wako na Mungu kwa kina. Ingia kwenye uhusiano wako na Mungu kwa kina. Tafuta. Biblia inasema katika Methali tena sura ya 8 mstari wa 17 anasema na wapenda wanipendao nao wanitafutao kwa bidii watafanya nini? Wote wanitafutao kwa bidii wataniona. Sasa kitu kinachohitajika ni hivi, kila mara nasema kwamba baraka za Bwana zilizo nyingi ni za masharti. Anasema fanya hivi ili afanye hivi. Sasa nasema wamtafutao kwa bidii anawapenda. Wamtafutao kwa namna gani? Kwa bidii. Sasa hapa kwa mwaka huu ukitaka kumwona Bwana, mtafute kwa bidii. Bwana asifiwe sana. Mtafute kwa bidii. Usiache kuhudhuria ibada yoyote. Usiache kuhudhuria kwenye huduma yako. Usiache kuhudhuria kwenye semina mbalimbali zitakazotolewa. Usiache kujishughulisha na mambo haya na yale ya Bwana. Usiache. Hapo ndipo utakuwa unatafuta kwa bidii uso wa Bwana, huku mambo yako yamekaa sawa kama tulivyosema mengineyo, na hapo Bwana atakusaidia sana. Lakini jambo jingine, samahani, niwasomee mstari mmoja katika Zaburi 84 mstari wa 4 hadi wa 6.
Ambapo namaanisha ya kuwa wakati wewe umemfanya Bwana awe chemchemi ya vyote unavyovihitaji, wakitokea watu watakaotafuta kukuharibia mambo yako, wakitafuta wanaotafuta kujiingiza, kuvuruga wewe usiendelee mbele, Bwana na kitu anakifanya. Zaburi 84 mstari ule wa 4 hadi wa 6, na wa 6 nataka utaushikilia kwa mkazo. Umefika? Zaburi 84 mstari wa 4 hadi mstari ule wa 6. Maandiko yanasemaje? Nachelewa leo kufika. Siwezi kupata maiki nyingine, nazunguka.
Zaburi 84, tuanze tusome ule mstari wa 4 hadi wa 6. Biblia inasema hivi: heri wakaao nyumbani mwako, heri wakaao nyumbani mwako, wanakuhimidi daima. Heri ambaye nguvu zake zatoka kwako, na njia ziendazo Sayuni zimo moyoni mwake. Wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemchemi, naam mvua ya vuli hulivika baraka. Amen.
Amen. Hapa anasema heri wanaofanya nini? Pa kuanzia ni wapi? Nyumbani
Heri wakaao nyumbani mwako,
mwa Bwana, maana yake, si ndio?
ndiyo manake wanakuhimidi daima.
Amen. Halafu mstari wa 6 unasema nini?
Mstari wa 6 unasema hivi: wakipita kati ya bonde la vilio, hulifanya kuwa chemichemi,
Ya baraka.
naam mvua ya vuli hulivika baraka.
Yaani kuna nyakati fulani utapita inaonekana ni jangwa kabisa. Utaonekana katika bonde, yaani lile bonde linatisha. Hivi ni vipindi vya mapito ya watu wa Mungu. Na mimi nataka nikuahidi hivi vipindi huwa haviwezi kukosa. Omba, hudhuria ibada, fanya yote unayofanya, lakini bado vipindi vya kama kupita kwenye bonde la mauti vitatokea. Ila anasema utakaposimama na Bwana atageuza yale machozi, atageuza yale maumivu, atageuza yageuke kuwa baraka, ili awashangaze wale wanaofurahia kushindwa kwako. Pigia Yesu makofi basi. Kwa hiyo wewe tu la maana ukae nyumbani mwa Bwana. Kwa hiyo ukae na umtumaini Bwana. Jambo jingine ni kwamba usitegemee akili zako. Fikiria nini maana yake kutegemea akili. Maana yake nikiwa na kitu hicho tu nategemea. Ukisema hicho kitu nakitegemea, maana yake ndicho kitu ambacho unaona kwamba yote yatafanikiwa kwa hicho. Ndio maana wale washirikina anapewa kihirizi kinakucha. Nimechana nyingi sana wakati tukiwa tunahubiri injili huko na kule. Tumechana nyingi hirizi. Zingine unakuta zina kucha, na zingine unakuta zina nywele, zingine tulikuwa tunakuta zina karatasi zimeandikwa kwa maneno yasiyojulikana mekundu. Na huyu mtu amepewa, amekaa nayo, anaambiwa usivue.
Sisi kinga yetu ni Yesu ambaye hafi. Siku zote yupo, anadumu milele. Kwa hiyo usitegemee akili yako, mtegemee Bwana. Nikisema kutegemea akili haimaanishi usilime, haimaanishi usifanye biashara, haimaanishi kwamba usifanye kazi, haimaanishi mambo haya. Wewe ufanye, lakini ukijua na roho yako inaimba hivi ya kwamba atakayeniwezesha kufanikiwa katika hili ni yule asemaye kwamba ataibariki kazi ya mikono yangu. Amen. Anasema nitabariki kazi ya mikono yenu. Kwa hiyo wewe fanya, lakini ukimwambia Bwana ubariki kazi ya mikono yangu, na ukiamini ya kwamba wewe peke yako huna ujanja wa kujilinda, wa kujikinga, wa kujiepusha na hatari, wa kulinda shughuli zako na nyumba yako, ila Bwana anasema malaika hufanya kituo wakiwazunguka wamchao. Ukizichukua ahadi hizi hautaogopa yeyote. Maandiko yanasema hivi, malaika hufanya kituo wakiwazunguka wamchao Bwana. Na sisi huwa hatuwezi kuona. Nataka kuambia watu wa Mungu, kama tungefunuliwa wazi, macho yetu ya nyama yakaona namna gani Bwana anashughulika na sisi, tusingekuwa na hofu ya kuogopa. Kuna vitu vingi navyoepusha, kuna vitu vingi na ungevishuhudia. Mnakumbuka siku moja katika kitabu cha Wafalme, Nabii Elisha, nafikiri alikuwa Nabii Elisha, wanakuja maadui, majeshi yamezunguka. Sasa mtumishi yule wa yule nabii anamwita nabii yule, anamwambia, ole wetu nabii, hatuwezi kupona sasa, tumezungukwa na majeshi ya hatari ya kuja kutuangamiza. Yule nabii nani anakumbuka alichokisema? Alisema, ungejua majeshi yanayotuzunguka yaliyoko katikati yetu na hayo maadui, usingeweza kupata shida. Akasema, Bwana mfunulie apate kuona. Alipoona majeshi ya kimbinguni ndio yako katikati ya maadui na mtumishi wa Mungu pamoja na huyo mtumishi wake, alisema basi kama ni kuja na waje sasa. Bila shaka alisema hivi, sijui ilivyoandikwa, lakini vyote vile alipoona makomando wa kimbingu wanavyowazunguka watu wa Mungu, alisema kama ni kuja na waje tuone sasa. Tunalindwa, tunatunzwa, tunahudumiwa, tunapiganiwa, tunatetewa, tunasaidiwa. Hupaswi kuogopa kabisa. Hatupaswi mwaka huu kuwa watu wa kujililia. Kama ni kulia tumebinyu, tumtazame yeye aliye na uwezo wa kutufufua kutoka mahali hapo. Mungu asifiwe sana. Kwa hiyo hiki ni chakula kitakachotusaidia kuweza kupanda mlima, na hata tunapoendelea na maombi, nimalizie hili la mwisho tu kwamba usiwe na mashaka juu ya Bwana, usiwe na nini? Na mashaka juu ya Bwana na neno lake. Kama naandika andika namna hiyo, usiwe na mashaka juu ya Bwana na juu ya neno lake. Amefanya mengi. Amen. Mbona hata kwako amefanya mengi? Ningependa kuona ni wangapi ambao Bwana amefanya mengi kwao. Kuna wale ambao bado hajafanya bado chochote kabisa, hajafanya. Hao hawakuwa wamenisikia. Wangapi wanamtukuza Bwana, wanasema Bwana amefanya mengi maishani mwangu, wamwinulie mkono. Amefanya mengi, na hilo nalo na lile nalo. Mwambie shetani, na hili nalo, aliyenifanyia yale atanifanyia nalo. Kwa hiyo usiwe na mashaka, akinena ananena. Mahali fulani anasema hivi, sitakupungukia wala sitakuacha. Petro wa kwanza sura ya 5 mstari wa 8 na kuendelea, na hata Waebrania 13 nafikiri kama mstari wa 4 unapata habari kama hizo. Hatatuacha wala hatakupungukia. Maana yake wewe upi?
Anasema ana maombi mahali hapa. Nianzie mstari wa 8, sura ya 5 ya Petro wa kwanza. Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzungukazunguka akitafuta mtu amumeze. Nanyi mpingeni huyu. Amen. Mkiwa namna gani? Thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani. Mstari wa 10, na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawategemeza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu. Uweza una yeye hata milele na milele. Amen. Akiona umesimama, akiona imani yako ni thabiti, nataka kukuambia lazima atasimama pamoja na wewe, na unasimama na yeye ambaye ana uwezo usioweza kupingwa. Amen. Mamlaka yake haibishiwi na yeyote. Na sura ya 13 kitabu kile cha Waebrania anasema, msiwe na tabia ya kupenda fedha, muwe radhi na vitu mlivyo navyo, kwa kuwa yeye mwenyewe amesema, sitakupungukia kabisa wala sitakuacha kabisa. Amen. Na mimi ningekuambia hivi ya kwamba unapokuwa katika maombi, mdai Bwana. Ukiona tu wewe umesimama katika nafasi yako na Bwana, uhusiano wako na Mungu uko vizuri, anza kudai haki zako. Umesema Bwana hutanipungukia, na kuwaje leo ikae hivi? Bwana iweke ikae vizuri. Amen. Kwa hiyo anasema hata kwa hiyo usiwe na mashaka na neno la Mungu, hapana. Ujue ya kwamba shetani siku zote hataki tumwamini Mungu, maana najua imani tu ndio itakayotuvusha ng'ambo, ndio itakayotusaidia tupande mlima, ndio hiyo. Kwa hiyo niseme tu ya kuwa kwa leo niachie hapa, na mambo mengine yamebaki kidogo, tutaendelea nayo kesho, lakini katika haya machache ya kwamba Bwana anataka mizigo mizito tuiweke kando ili Bwana aweze kushughulika na sisi. Na sasa na zile dhambi zituzingazo kwa upesi. Kila mmoja na jaribu lake. Kuna watu wana majaribu ya namna yao ambayo yanawazinga kwa upesi. Mwingine ni fedha, akiona fedha yani kabisa inamzinga kwa upesi, atafanya namna yoyote aichukue, atasema hata uongo kwa ajili hiyo. Ukijua hapo wewe unajaribiwa sana, simama imara, utafute kuishinda hiyo. Bwana tusaidie sana. Lakini mwingine hana shida ya jaribu hilo. Mwingine akiona mwanamke au akiona mwanamume tayari akili yake inakwenda ovyo. Hii ni dhambi yake, inamzinga kwa upesi. Aangalie vizuri. Mwingine ni uongo. Uongo yeye kwake yani wakati wote uko hapo mdomoni, anatafuta angevishinda, lakini leo mwambie Bwana, mimi sitaki hiyo hali tena endelee nayo. Dhambi yoyote, kila mmoja anajijua wapi anashindwa, udhaifu wake umekaa wapi. Kama kuna tamaa tamaa zinazokuzingazinga na kukufunga, unapaswa kumwambia kuzishtaki leo na kumwambia kwamba Bwana, hizi naweka pembeni, unishike mkono na ushinde. Lakini pia tumesema ya kwamba usiwe na ushirika na wasioamini, watakuambukiza tabia mbaya. Na Biblia inasema mahali pengine kwamba mazungumzo mabaya huharibu nini? Tabia njema. Kwa hiyo maana yake mazungumzo mabaya wakati mwingine yanatoka wapi? Ni kwa wale ambao unakuwa nao. Kama wana tabia mbaya, wana maneno ya hovyo, utasikia tu anaanza kusema namna hiyo. Mtoto mdogo ushangae, mdogo tu kadogo ka mwaka mmoja kakianza kusema, kakisikia nyumbani wanasema matusi matusi, tunashtuka na kenyewe kanasema matusi, maana kanakuwa huo ndio mtindo wa maisha. Kampani siku zote jiepushe nayo inayokwenda pengine. Lakini nimesema jambo jingine kwamba jiepushe na madeni yasiyokuwa ya lazima, maana utakuwa mtumwa wa yeye ambaye amekupa hiyo fedha yake. Lakini pia usimlaumu yeyote kwa lolote, ndio nimesema.
Ujumbe ambao Roho Mtakatifu anasema kwa wazazi wako, watoto wako, jamaa zako, marafiki zako, mabosi wako, usiwalaumu katika hali yoyote itakayojitokeza. Badala yake mtazame Bwana atakayekupigania. Na tumesema hata kama watu wakijaribu kuharibu mambo yako, Bwana atageuza kuwa baraka. Yale mabaya na wanayokutakia atageuza kuwa baraka. Kitu tumesema pia usitegemee akili zako, muombe Mungu, mtumaini Mungu, mtegemee Mungu. Biblia inasema mahali pengine ya kwamba Petro wa kwanza 5:6 inasema, nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, yeye atawakuza kwa wakati wake. Na mwisho nimesema usiwe na mashaka juu ya Bwana, kwa sababu shetani hataki uwe na imani, maana najua hiyo ndio kombora ya kukuumiza. Inatoa mishale ya moto kwa shetani. Kwa hiyo imani izingatie na kuishikilia, na kwamba ujue ya kwamba Bwana wapenda wamtafutao,